Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida tuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo naye Ikuzi Kicheko, mzalendo halisi anavyojiita, na sasa hivi amekuwa maarufu sana na anapata deals nyingi, endorsement kutokana na movement anazozifanya. Mambo vipi bro?
Sawa kaka.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Kwa ufupi tu labda mtu ambaye hakufahamu labda utamwambia wewe ni nani, labda introduce umetoka wapi kwa ufupi.
Sawa. Naitwa Ikuzi Kicheko, Mzalendo Halisi. Mimi ni mhamasishaji wa masuala ya kizalendo na masuala mengine ya kijamii pia, lakini sana sana nipo katika timu yetu ya taifa kuhamasisha uzalendo, kwa sababu na nilifanya safari kutoka Manyara mpaka Dar es Salaam kwa miguu, kwa kuja kuhangaika, kuja kushabikia timu ya taifa. Ndio safari yangu ikaanzia pale. Mpaka juzi hivi tumeweza kwenda mlima Kilimanjaro kuwakilisha nchi na wazalendo, kutangaza uzalendo, utalii kwa kumsapoti Mheshimiwa Hamis Kigwangalla Ngosha yule. Nashukuru.
Okay. Safari yako ilikuwa na mambo mengi bila shaka. Mara ya kwanza unaanza movement kutoka kule Manyara kuja Dar es Salaam, ulitaka na wewe maisha yako moja kwa moja au ulikuwa unataka ufanye kwamba ile mara moja afu utaona itakuwaje? Nini yani ulikuwa unafanya ili ikiwa ndo maisha yako ama iweje?
Mimi nilifanya tu kama uzalendo tu, kwa sababu ukiangalia kipindi kile kulikuwa timu yetu ya taifa inafanya vibaya. Sasa mimi nikasema, nilikuwa ni mmoja kati ambao nalaumu, nikasema inawezekana mimi ndio chanzo timu yetu ya taifa ifanye vizuri. Nikaamua kutoka kuja kuhamasisha uzalendo wa timu yetu ya taifa. Na lakini pia nashukuru Mungu nifanikiwa hilo na timu ikafuzu kwenda AFCON na nikawa ni mmoja ambao kwa historia. Lakini sikuwa upango kwamba nakuja kufanya maisha huko Dar es Salaam. Baada ile safari milango ikafungua, sasa nikawa naona kuna neema kumbe mjini. Ndio nikajikuta sasa nimekuwa balozi wa kampuni kadha wa kadha. Nashukuru Mungu, ndio maana maisha pia ndio yakaendelea sasa kuwa huku. Lakini huwa naenda nasalimia narudi.
Okay. Mara ya kwanza wakati unaanzaanza, watu walikuwa wanakuchukulia tofauti bila shaka, ama watu walikuwa wanakuchukuliaje?
Kwa wengi ilikuwa ni dharau, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa waelewi ambacho nikifanya. Alikuwa ananidharau, lakini baadaye mtu akielewa, huyu bana anafanya hivi bana, huyu ni mzalendo. Baadaye inakuwa heshima, kwa sababu kipindi kile nilikuwa nahamasisha, nilikuwa sina hata hela chakula nini, watu wakaanza kununulia chakula wenyewe. Mwanzoni mtu anakudharau, anasema huyu vipi, lakini baadaye akija kujua kwamba unafanya nini, anakuheshimu. Mwingine anakupa hadi chakula, mwingine anakupa hii hapa itakusaidia maji. Baadaye ikawa ni heshima, ndio ikawa jina la mzalendo likaanzia pale pale. Huyu mzalendo, wengine huyu mzalendo halisi kabisa. Huyu mzalendo halisi, ndio ikaanzia pale, ikawa mzalendo halisi, mzalendo halisi mpaka sasa hivi.
Okay. Wakati unatoka kule Manyara ulikuwa wewe, by the way, elimu yako ikoje?
Elimu yangu mimi, elimu yangu sio kubwa sana, ni ya katikati, ni form 4.
Okay.
Ni form 4.
Okay. Na safari ndio tayari imetengeneza maisha. Sasa hivi una deals nyingi. Mpaka sasa hivi una endorsement ngapi? Kampuni ngapi upo kama balozi?
Kuna kampuni nyingi ambazo nyingi zina nakuta, mfano hata mimi na misingi yangu ambayo ninayo. Kuna nyingine zinakuja, lakini kutokana na misingi yangu mimi nyingine nakataa. Lakini nyingine ambazo zipo zinafanya, mfano kuna kampuni ya Asas, ni balozi wao mimi wa maziwa yao natangaza. Kuna kampuni nyingine pia ipo kutoka South Africa, pamoja yenyewe ni ya perfume. Wale wako tayari mazungumzo hadi tumeshamaliza kila kitu, tumeshafanya zile picha na nini, ni wao tunasubiri mambo yao yakae sawa, wapate vibali hapa Tanzania waanze kurusha. Lakini niko vizuri kabisa. Kuna kampuni nyingine zipo wanaongea tayari na watu ambao wanasimamia.
Okay. Okay. Sasa hivi maisha yako yamebadilika kiasi gani kutokana na hizi movement?
Maisha yamebadilika kwa sababu sasa hivi ukiongelea Ikuzi au mzalendo ni watu ambao tayari wanamfahamu. Kuna maisha ambayo mfano mimi nishaweza kutembea. Kuna sehemu nyingine naweza nikakuta niko barabarani natembea tu. Sasa najikuta sehemu ambayo naweza kutumia dakika 10, najikuta natumia dakika 20 kwa sababu mnasalimiana na watu na huwezi kumpita mtu. Ni watu ambao unakuta wanakujua. Sasa huwezi kunani kuwapita. Unabidi msimame nini. Sasa unajikuta saa nyingine nafanya kitu mwingine, mfano wengine mimi wananichukulia kwamba huyu kwa sababu ni maarufu basi kuna sehemu hataki kuonekana kabisa, umeona? Lakini mimi maisha yangu bado ni ya kizalendo, maisha yangu bado ni ya kawaida tu. Kuna sehemu natakiwa niende nitembee, saa nyingine mwingine akikuona unakula sehemu, sema wewe hutaki kukaa hapa. Hapana, mimi bado ni mzalendo, mzalendo wa wazalendo wote. Lakini changamoto ni hiyo, kuna sehemu mtu akikuona anahisi labda hufai kuwa maeneo yale, si unajua? Kwa wengine kuona wanatembea anasema, huyu hela zote hizo bado anatembea kufanya nini? Si akae nyumbani tu. Mwingine ukihamasisha ile uwanjani, huyu naye amekosa kazi, huyu ana hela sasa hivi atulie tu, unajua zile vitu kama hivyo.
Kwani umepata hela tayari?
Sio kama umepata hela nyingi, hapana, ni Mungu afungua tu milango, maisha yanaendelea.
Sasa hivi unamudu kila kitu kwenye maisha yako, umepanga nyumba ama ikoje yani sasa hivi?
Ya nyumba nimepanga naishi, na nimepanga nyumba naishi sehemu kidogo kidogo, nasaidia sehemu. Mfano mimi napenda kwamba mimi napenda nikikuona wewe kama una shida kitu fulani niweze kukusaidia. Hata kama sitakusaidia kwa 100% kidogo. Na Mungu alivyokuwa ajabu, hata kampuni ambayo nafanya nayo kazi pia wako hivyo. Umeona? Wako hivyo. Nikiangalia Faraji, boss Faraji ni mtu ambaye pia yani niko kama mimi kwamba ukiwa sehemu kuna tatizo anatakiwa usaidie. Ni mtu ambaye anampenda upendo na mimi nahamasisha upendo. Kwa hiyo nijikuta hata watu ambao wanafanya nao kazi wana spirit ambayo kama mimi ninayo. Kwa hiyo hiyo ipo. Nadhani hela yangu hata ambayo ninayo ni ya wananchi tu.
Unatamani nini kwa sasa?
Ambacho mimi natamani sana, natamani upendo mzee. Kuongelea upendo, kwa mfano ushaona ma conductor walivyo. Conductor mmoja ikiwa hana kazi, hata kama akikaa mwezi mzima, huyo hawezi kulala njaa. Umeona? Atakuwa wanamungia, yasema wanaongeana hapa 500, 500 mpaka anapata kazi, na akipata kazi anaendelea. Kwa ambacho mimi natamani sana kwamba leo hii mimi wewe nikusaidie kitu pasipo kukulipa, pasipo wewe mimi kunilipa wewe, ila nikukumbushe tu, weka alama ili na wewe baadaye kuja ukafanikiwa, utafute mtu, usirudishe kwangu, mtafutie mtu mwingine, kwa sababu ukirudisha wema kwangu unakuwa tulibadilisha, unakuwa kama vile deni. Lakini naomba mimi nikikufanyia kitu, kamfanyia mtu mwingine, iwe hapo alama, na yeye yule umkumbushe kwamba mwanangu mimi nakufanyia, lakini mimi nimeweka alama kwako, na wewe kaweke mtu kwa alama nyingine. Mwisho wa siku Tanzania yetu itabadilika.
Okay.
Ndio matamani yangu makubwa sana kwamba
Rais Magufuli umeshawahi kukutana naye?
sio kutana na Rais Magufuli, lakini natamani sana, natamani sana. Ambacho mimi nikaona kwamba naweza kukutana naye rais kwa kitu kimoja tu, kwamba sitapata nafasi ya kwenda Ikulu, lakini mimi najua yeye anachokifanya na mimi nikifanya, kama chote lengo letu ni kuweka mafanikio katika nchi, basi tutakuwa tumekutana kiroho. Kwa hiyo mimi rais nimekutana kiroho.
Na rais.
Kwa sababu anahamasisha uzalendo upendo, na mimi nahamasisha uzalendo mtaani. Kwa hiyo roho zetu zimekutana, hatujakutana tu kwa mwili hivi, lakini tumekutana katika roho.
Okay, watu wanaomsema vibaya labda, na una mtazamo gani kwenye hilo? Kwa sababu kuna kama ni mzalendo na huenda labda kuna namna fulani unaumiaga kumuona labda wanamsema vibaya wana.
Kwamba kwanza ifahamike tu kwamba nashindwa tu kusema tu, lakini mimi mara nyingi ambacho nakifanya, hamasa yangu kubwa na msukumo wangu mkubwa umetoka kwa Rais John Pombe Magufuli. Ukiachana na Mheshimiwa Paul Makonda ambaye watu kila mtu anafahamu, lakini pia Mheshimiwa Makonda anafanya kutoka kwa nani? Kwa rais, si ndio? Na mimi nimeona kwa Makonda, umeona nikafanya, lakini ni watu ambao wanachochea roho yangu. Ukiangalia sasa hivi, niliangalia kipindi fulani rais ameenda South Africa, ametambulishwa, watu wameshangilia, hey, Wazulu wanashangilia. Kwa hiyo nikaona kumbe kinachofanyika nchi dunia inaangalia kwamba Tanzania kuna kitu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananigusa sana, ananitia moyo sana. Mimi naomba watu ambao wanamsema waendelee kusema, waendelee kusema, lakini yeye anawanyamazisha kwa kazi. Kama unavyoona sasa hivi Tanzania, napata bahati ya kukutana na Wakenya wengi, wanamsifia sana. Wanasifia sana, sema mtu wazima huyo mtu hata kwa siku mbili. Kwa hiyo mimi nampenda, aendelee kufanya kazi na sisi mtaani tuendelee kuhamasisha uzalendo, kuendelea kumpa nguvu, tuna support ambacho anakifanya kwa nguvu zote, yeye pamoja na kamati yake.
Asante sana bwana.
Asante sana sisi, nashukuru sana.
Jamaa kule amechoka sana. Ndugu yangu amechoka sana, nilikuwa namuona yani. Hali yake ilishakuwa mbaya.
Ilikuwa ishakuwa tete.
Nilikuwa.